Ni Kathy, kwa nini unataka unipasue kichwa changu? Unataka nini? Nimeshakwambia basi, kama shida ni pesa, unataka pesa nikulipe, tumalize haya mambo. I can pay you. Sema how much do you want? Tumalize na haya mambo.
Okay. Pengine labda leo hauko sawa kwa ajili ya kuja kunipa mapenzi. Sio shida. Ingia basi japo ndani ukanisikilize. Maana mimi nimejitoa, nimelipia chumba kwa ajili yako Manyanya kweli. Ingia basi kipenzi changu. Ah. Alafu kitu ambacho kijui Manyanya, mimi ni msiri sana. Hamna hata mtu atakayejua kwamba wewe uko hapa.
No, haujui kiasi gani unanikata. Sasa sikia. Kilichoniita hapa si ni mazungumzo. Twende.
Mapenzi yetu yamezimika, Manyanya, Manyanya naumia sana.
Mpango wa Kathe ni kubeba mimba ya Manyanya, kwa maana anaitamani ile nyumba ya Manyanya awe anaishi pale, na kwa asilimia kubwa mipango yake imekamilika, maana alijua tu Manyanya akishafika chumbani lazima wafanye mapenzi, hivyo ndio maana mapema kabisa akaweza kulipia gesti, na hapo ndio muda Kathe anabeba ujauzito. Swali kubwa watu wanaojiuliza ni je, itakuwaje? Maana lengo la Kathe ni abebe mimba ya Manyanya ili akaishi kwenye ile nyumba, na amefanikiwa. Vipi kuhusu Vai na vipi kuhusu Mati? Manyanya atafanyeje? Ungepewa nafasi uweze kumshauri Manyanya, ungemwambiaje? Je, ni bora angekubali tu Kathe amwambie Vai kuwa Manyanya amempa mimba Mati kuliko kukubali kumpa mapenzi Kathe ambaye madhara yake ni makubwa sana hapo baadaye atakayotokea. Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii kwa kuonyesha upendo wako. Kama kweli unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii ya Dunia, basi naomba uweze kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Bila kusahau kuwa hii ni sehemu sahihi ambayo huwa tunazungumza kuhusu tamthilia hii ya Dunia, hivyo kuwa huru kuandika maoni yako na maoni yako yatapokelewa moja kwa moja. Kama unatamani tamthilia hii iwe inarushwa kila siku, tujuze hapo kwenye comment, lakini kabla hujatoa maoni hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Ni wakati ambao naweza nikasema kuwa Manyanya ameshajichanganya sana kuonyesha udhaifu kwa Kathe, na hii italeta madhara makubwa sana kuwapoteza Mati na Vai kwa wakati mmoja, maana Kathe mipango yake ni mikubwa sana. Tunakumbuka alianza kupanga mipango ya kumshawishi Mati atoe mimba ikashindikana, lakini sasa amepata nafasi hii, hataki kuweza kuiacha kizembe, na ndio maana amelala na Manyanya ili apate ujauzito aende akaishi kwenye ile nyumba ya Manyanya. Tukirudi upande wa pili kule kwa kina Amani, kule napo mambo ni moto sana. Naweza nikasema kule napo ni hatari zaidi, kwa sababu hadi hivi sasa hali ya Cindy ni mbaya sana. Nafikiri baada ya Amani kuweza kuondoka, aliweza kujifikiria vitu vingi sana ambavyo hakuweza kupata majibu, kwa sababu sura ya Amani imebadilika, ni ya kitofauti. Kila kitu anachokifanya anaonekana amekosea, kubadilisha tu masofa, kuweka TV. Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba TV kwa sehemu ilipokuwa kule juu ilikuwa ni mbali sana, unaweza kuumiza macho, shingo ikaumia. Kwa hivyo ameona aweze kuibadilisha walau hata aiweke kwa chini mtu aweze kuangalia. Ni jambo ambalo unaweza ukalitumia tu kumwambia mtu kiurahisi, kiwepesi sana. Lakini kwa jinsi ukichunguza, kwa jinsi kwa kauli alizokuwa akitumia Amani, ni kauli ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hakiko sawa. Kwa mfano, tunaweza tukajiuliza maswali kwamba je, huenda Amani amepata mchepuko mwingine, amepata mwanamke mwingine ambaye anahitaji kuweza kumleta mle ndani. Na je, hii ilikuwa ni tabia ya Amani au vipi? Lakini tunafahamu sisi ambao ni watazamaji, tunafahamu na tunamjua vyema kabisa Amani mambo yake, tunaelewa kabisa, na ndio maana hapo awali niliwajuza wale wapenzi wa timu Mudi wanaomkubali Mudi, niliweza kuambia kwamba kwa sasa naweza nikasema kwamba Cindy amevuka majivu na kuweza kukanyaga moto. Hii nafasi ambayo au kitu anachokifanya anachomfanyia Mudi ni kitu ambacho atakijutia. Lakini bila kusahau kuwa kwa upande wa Mudi kwa sasa hivi hana stress, mamake amekuja anamsaidia, hana shida yoyote, kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa vizuri kabisa. Na imani kuwa unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii kwamba mapenzi ametoka kule kwa Mudi, sehemu ambapo kidogo alikuwa anapata kalaa chache, lakini amekuja huku upande wa pili. Upande wa pili sasa ndio hatari sana. Kufokewa ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe aliweza kumwambia Amani kwamba kwa jinsi unavyoongea na mimi ni mtu mzima unanifokea hivyo, inaonekana sio vizuri. Ni kweli ukijaribu kufikiria Amani, kauli anazotoa ni kauli ambazo kiuhalisia zinavunja au zinakata tamaa, zinamkatisha tamaa Mwanamke hasa akiwa ameolewa lazima aweze kukata tamaa, aanze kufikiria vitu vingine sana, kwa sababu atapata maswali mengi, kwa nini huyu amebadilika? Na ni kitu cha kitofauti ambacho hapo awali kilikuwa hakipo. Najua unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, ila nikujuze tu ni kwamba kitu kinachofuata hapo ni Cindy atarejea kwa Mudi. Atarejea kwa Mudi, ataenda kuomba msamaha, na wakati huo atamkuta mama yake. Mama yake atakataa hicho kitu, atamwambia Mudi asiweze kukubali hicho kitu, lakini Mudi atang'ang'aniza kwamba aweze kurudiana, lakini mamake hataki hicho kitu kwa sasa hivi, kwa sababu tunakumbuka anasema kwamba Cindy aliweza kumwacha yeye, kwa hivyo hataki hicho kitu kiweze kutokea, ambapo huko kutakuwa ni hatari zaidi, mambo yatakuwa ni mengine kabisa. Bila shaka kama unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, naomba nikwambie kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Wakati huo tuweze kurejea kwa Mdeme. Mdeme bana, tumejua asili yake kwa sasa. Hata ile episode iliyopita tuliweza kugundua Mdeme bila kupata vitu, yani kupata dawa, hawezi akafanya kazi yote, yani hawezi akafanya kazi yote. Na ni wakati ambao ameweza kujisifia mara tu baada ya kuweza kutumia dawa na kupiga pasi zake mbili tatu kupata ushindi, kufunga goli. Tukumbuke kuwa alishaambiwa na mke wake kwamba mke wake siku moja aliweza kumwambia kwamba wewe una faida gani humu ndani? Maana wewe hauna faida yote, humnilizishi wala nini. Lakini mwisho wa siku Mdeme kama unavyojua ni mzee wa midfielder, akamwambia kwamba uwanjani siku zote mimi nikifunga sihitaji kwamba mashabiki wafurahie wala nini, kikubwa tu mimi nafanya kazi yangu, nikimaliza naondoka hivi. Kwa hivyo hizi ndizo tabia za Mdeme anazozifanya. Lakini mwisho wa siku nikwambie tu, mwisho wa siku kinachokwenda kutokea ni kwamba anakwenda kufumaniwa na mke wa mtu, kitu ambacho kitasababisha aweze kupigwa vibaya mno kwa sababu ya tabia hii ambayo wanasema ni bora afya. Na kweli kinachoelekea ndio hicho, kwa sababu hadi hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu sana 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 sana, na hii imekuwa ni tabia yake ya kuweza kufanya vitu kama hivi. Najua najifunza sana vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, ila nikujuze tu kama unaendelea kunitazama hapa, hakikisha wakati unasikiliza uwe umebonyeza neno subscribe, alafu kisha uweze kudondosha maoni yako hapo chini, uweze kunijuza juu ya kile ambacho huwa unajifunza kupitia tamthilia hii ya Dunia. Najua kuna vitu vingi sana unajifunza kupitia mazingira mbalimbali, hasa tukiangazia katika upande wa penzi la Mati, Manyanya, penzi la Vai, na sasa hivi ameweza kuingia Kathe katika penzi moja. Yaani penzi moja limeweza kuingiliwa na watu wengi kweli kweli, kitu ambacho kijaribu ukitazama hatujui mwisho wake kiukweli, lakini lengo na dhumuni ni kuweza kuleta burudani, burudani iweze kuwa nzuri zaidi, watu waweze kufurahia kile kinachoonekana, waweze kujifunza vitu vingi, pia kuweza kufurahia juu ya yale yote ambayo yanaendelea katika jamii ambayo huwa tunaishi siku zote. Kwa hivyo hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi kuweza kupata hondo zaidi. Lakini pia kama unatamani tuweze kuwa tunapost episode mpya kila siku, hakikisha unatoa maoni yako na tujuza hapo chini, bila kusahau kuwa umeshakwisha kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kujipatia episode mpya kila siku pale pindi ambapo huwa tunatoa episode mpya. Basi baada ya kusema maneno haya, nikuombe uweze kusikiliza mlio wa biti kidogo wakati huo tunajiandaa kuweza kutoa episode mpya. Kama ukitoa maoni ukatuambia unahitaji episode mpya, lakini pia kama utatoa maoni utatuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, pia uweze kutuambia vitu vingi sana. Basi nikuombe uweze kufanya hivyo ili kusudi tuweze kukuletea episode mpya na mapema zaidi. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe.